Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari na wote ambao mmekusanyika hapa kwa ajili ya hii presi. Kwa hivyo tumewaita kwa waandishi wa habari kwa ajili ya jambo muhimu kutoka kwa ndugu yetu Emmanuel Madaha Wilson alimaarufu Ima Kiduku. Ana jambo lake anataka kushare na sisi wa Tanzania tuweze kusikia ambacho atatueleza kutoka hapa. Kwa hivyo Ima, tukaribu utueleze, ueleze waandishi wa habari kile ambacho uko nacho hii leo.
Asante ndugu waandishi wa habari. Asante ndugu waandishi wa habari. Karibuni na nashukuru kwa uwepo wenu na kwa kufika. Mimi na mambo yangu ya kuzungumza hapa. Mimi ni dereva kampuni ya Katarama. Kwa majina naitwa Manuel Wilson Madaha, ni mfanyakazi wa kampuni ya Katarama Luxury. Mimi nimewaita hapa na mambo ya kuzungumza. Kwa kazi ninayoifanya nimeamua nirudi kwa kutoa shukrani zangu, kurudisha fadhila kwa watoto yatima. Kwa maana na bidhaa zangu ambazo zimeandaliwa, hizo bidhaa tunaziuza. Ukishanunua hizo bidhaa, basi hiyo pesa ambayo utakuwa umenunua itaenda kusaidia watoto yatima. Nipende kukaribisha rafiki zangu, mafansi wote Tanzania nzima wanaoniunga mkono kwa jambo hili, na matajiri zangu kiujumla, waajiri wangu na marafiki zangu ambao wako karibu na mimi. Nahitaji support yenu juu ya hili jambo niweze kufanikisha. Niko pia na msemaji wa kampuni ambaye yuko hapa pembeni yangu, anaweza akaelezea zaidi. Karibu.
Niambia hapo.
Yeah.
Nianze kwa kujitambulisha, mimi naitwa Elimboto Njoka, ni branch manager wa kampuni ya Katarama Luxury. Na kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari, kampuni ya Katarama Luxury ni kampuni ya usafirishaji abiria na mizigo ambayo inafanya kazi ya kusafirisha kutoka Dar es Salaam kuelekea jijini Mwanza kila siku. Vile vile tunahudumu kwa njia ya Dar es Salaam Bukoba kila siku. Na vile vile tunatarajia kuanzisha ruti yetu mpya soon tu ya Dar es Salaam Mbeya. Kwa hiyo niseme kwamba niwakaribishe kwenye kampuni yetu ya Katarama. Nichukue nafasi hii kuzungumza mambo machache kwa ajili ya mfanyakazi wetu au dereva wetu ambaye anaitwa Mr. Emmanuel Wilson Madaha. Huyu bwana tumekuwa naye sasa hivi ni takriban mwaka unaenda wa pili tangu tumeanzisha operation zetu. Niseme tu ni dereva ambaye amekuwa na historia nzuri kwenye kampuni yetu, kwa sababu kwanza hana historia ya ajali, lakini pia ni dereva ambaye amekuwa akiendelea kutunza vyombo vyetu kila siku. Sasa sisi kama kampuni, baada ya kupokea hili swala lake la kutaka kufanya kitu kwenye jamii ambayo inamzunguka, tuliona sio vizuri. Ni vyema tukawa naye karibu, kwa sababu anataka waonyeshe Watanzania, awaonyeshe watu kwamba kazi ya udereva sio kazi ambayo ni ya kawaida kama ambavyo watu wanaichukulia. Kumbe kazi hiyo inaweza ikafanya mambo makubwa na ukaweza kufanya chochote kwenye jamii ambayo inakuzunguka. Na ndio maana Bwana Emmanuel ambaye ndio dereva wetu ameamua kukaa na kutafakari, akaona kwa sababu nimefanya kazi takriban miaka 12 mpaka sasa, ameona ni vyema angalau kile alichokipata kupitia kazi yake ya udereva aweze kuangalia namna gani anairudishia jamii ambayo yuko nayo karibu kila siku. Na ndiyo maana amekuja na mawazo tofauti tofauti. Niwaombe, kuna abiria wetu, kuna madereva wenzie, kuna wafanyakazi wetu wengine, wafanyakazi wa kampuni ya Katarama na makampuni mengine, yeyote yule anayemjua Ima aweze kumsapoti kwenye hili jambo. Hili jambo analoenda kulifanya ni maana yake anatuunganisha sisi wasafirishaji, au anajaribu kuonyesha kwamba madereva pia wanaweza wakaunganishwa na jamii ambako wametoka. Na ndio maana Ima amechukua fursa hii, alileta wazo, tukalipokea kama ofisi, na sisi tunaendelea kumsapoti kwa sababu uzuri jambo lenyewe anatarajia kulifanyia mkoani Mwanza, na Mwanza ndiko Ima alikozaliwa na amekulia na ndiko alikoanzia kazi. Kwa hiyo hii yote itaonyesha ni namna gani Kazi ya udereva inatakiwa ithaminike kama kazi nyingine na inaweza ikaleta matunda kwa jamii ambayo inakuzunguka. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaambia marafiki zake Ima, wafanyakazi wenzie na Ima, tumpeni mwenzetu sapoti kwenye jambo lake ambalo linaenda kuonyesha ni namna gani kazi ya udereva inaweza ikawa na tija kwenye jamii inayokuzunguka. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niendelee kuwakaribisha wateja wetu wa kampuni ya Katarama kufika kwa ajili ya kupata huduma za usafiri salama, mzuri, wa uhakika kila siku kutokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza, kutokea Dar es Salaam kuelekea Bukoba, kutokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya. Hivi karibuni tunatarajia pia kuanza, lakini vile vile kutokea Mwanza kuja Dar es Salaam kila siku na Bukoba kuja Dar es Salaam kila siku, vile vile kutokea Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Muda ni ule ule, saa 6 mchana, saa 9 mchana, saa 11 jioni na saa 2 usiku. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Kwa majina naitwa Eric Bulai, ni meneja wa Mr. Ima, lakini pia tuko partner na kampuni kwa ujumla. Nataka nielezee vizuri kuhusiana na habari ya hizo brand ambazo ndugu yetu Ima amezileta sokoni kwa ajili ya kusapoti hawa watu wenye uhitaji maalum. Kuna tisheti na manukato perfume. Tisheti zinapatikana kwa rangi tofauti, lakini pia kwa size tofauti tofauti pia. Bei yake ni shilingi 25,000 kwa kila tisheti, lakini pia hizo manukato zinapatikana kwa milizi tofauti tofauti, milizi 50 kwa shilingi 35,000, milizi 100 ni shilingi 45,000 unapata hiyo. Kwa hivyo ukinunua unakuwa umechangia moja kwa moja kwenye hiyo kwenye kushiriki kwenye kuchangia watoto hao wenye uhitaji maalum. Na shughuli hii inatarajiwa kufanyika jijini Mwanza tarehe 12, tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024, manake mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hivyo tunakaribisha tena ndugu waandishi wa habari na wengine wote wenye mapenzi mema kushiriki pamoja na ndugu yetu Ima kwenye kufanikisha hilo. Hivyo namna ambavyo zapatikana, kuna namba za simu ambazo zita kwenye social media zake, mitandao ya kijamii Instagram amepublish huko, mnaweza ukaona. Kuna namba za simu za namna ambavyo mtakuwa mnaweza ku pre-order na kupata kile ambacho mnastahili kupata kwa wakati. Kwa hivyo ni hivyo, karibuni sana, endeleeni kusapoti vitu vizuri, endeleeni kusapoti vijana mwenzetu kwa namna ambavyo amejichanganua kwa kipindi hiki. Kwa hivyo asanteni kwa muda wenu, asanteni kwa kila kitu. Lakini pia kabla sijamaliza, ningependa nitakaribisha maswali kwa yeyote atakayekuwa na swali la kuuliza kwa ndugu Ima, lakini itapendeza kama kutakuwa na maswali manne tu kwa ajili ya kujua kama kuna lolote lingine ambalo nataka kaongezea. Karibu mwenye yote mwenye swali anaweza
Hapa kuna sample t-shirt.
yeah, sample ya t-shirt zipo. Hebu nisogezee hapo niwaonyeshe t-shirt ambazo zipo.
Unaweza kufungua.
Oh yes. Saidia. Okay. T-shirt zinapatikana kwa rangi tofauti tofauti. Kuna rangi hii ambayo unaiona na size tofauti tofauti, lakini pia kuna rangi nyeusi ambayo mimi pia nimeivaa hapa.
Ndio.
Yeah, ambayo ni hii hapa. Unaweza kama mnaona ina logo yake hapa na ndio brand ambayo anatembea nayo. Lakini pia kuna rangi nyeupe hii hapa, rangi nyeupe. Kwa hiyo kisha nunua hii, ina maana umeshiriki moja kwa moja kwenye kusaidia hao wenye uhitaji. Kwa hiyo kwa hisani hiyo utakuwa umefanikisha jambo hilo. Lakini pia kama nilivyokueleza mwanzo, kuna haya manukato haya ujazo tofauti tofauti kwa shilingi 35,000, kwa shilingi 45,000, ujazo tofauti tofauti kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo unaweza ukaweka oda uweze kunukia vizuri, maanake ni manukato ambayo yananukia vizuri sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, hizi ndizo t-shirt ambazo zinapatikana Kwa rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo karibuni kwa oda, msapoti kijana mwenzetu. Maswali kwa Ima.
Mimi napenda kushukuru waandishi wa habari kwa mwitikio wenu. Nawashukuru sana. Lakini pia niseme tu mimi ni mwana Simba. Kwa hiyo sasa nadhani kama kuna mtu wa Yanga hapa asiumie sana roho.
Itabidi wazee.
Inabidi wazoee mpaka mnafukuza kocha, sio jambo la kitoto hilo.
Kwa hiyo jambo la kawaida.
Wana Simba mmefurahi sana kocha kufukuzwa.
Hakuna mtu ambaye atashindwa kufurahia akiona namna ambavyo adui yake anataabika. Na furaha mwana Simba mwana Yanga ni kuona mwenzie anateseka, ndio hivyo ambavyo inakuwa. Lakini hiyo ni furaha kila mtu. Yanga anateseka kwa namna yake, huyu anafurahi kwa namna yake, kila mtu atakula alichokitengeneza.
Wanasema mnafurahi goli 5 zimeondoka.
Hapana, lakini pia kisasi waga inaweza ikajitokeza kwa baadaye. Maana kama ameondoka huyo mtu, hiyo ni kama bahati pia, na furaha yetu ilikuwa hiyo, huenda labda, si ndio mwana Simba?
Ndio.
Si umefurahia kwamba jamaa ameondoka?
Nimefurahi sana.
Mlikuwa mnaomba aondoke.
Kwa pengine huyu kwake yule jamaa alikuwa kama kichomi fulani hivi.
Kikubwa sana.
Kwa hivyo
Shehe huyu ni Yanga nini? Mbona amenyuka?
Mimi ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba Sports Club.
Uko kimya sana shehe.
Karibu uko kimya shehe, inakuwaje?
Mimi ni kindakindaki. Na uzuri nikwambie ni kitu kimoja, 90% ya madereva wa kampuni wangu ni,
Sogelea mic.
Sogelea mic. Watanzania wakusikie.
na uzuri mimi na madereva karibu watano wa kampuni yangu wote ni mashabiki wa Simba. Mimi pia meneja wao ni shabiki wa Simba. Huyu bwana Ima anaendesha gari namba 431 EHW, shabiki mzuri wa Simba. Yuko bwana Godfrey Swai popote alipo, dereva mwenzie anajua ni shabiki mzuri wa Simba. Lakini yuko bwana Ema anaitwa ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo tuko mashabiki wa Simba karibu kampuni nzima. Kwa hiyo hatushangai kuona wenzetu wanaondoka, wanaondoa kocha.
na hiyo sasa nakwambia kwamba hiyo ndo tafsiri ya ubaya ubwela. Hiyo ndio yenyewe. Maana sasa unajua ubaya unakurejea tu kwa vyovyote. Haijalishi kama itachelewa, lakini lazima hiyo. Na kisasi pia ni haki wanasema. Kwa hiyo lazima tutafanya kitu.
Ni sahihi.
Na bahati nzuri ni kwamba hawa jamaa wamekuja mahali ambako ndo tuliko, yaani wametufuata. Hiyo kama ni bahati nyingine. Kwa hiyo hawajakimbia chochote, wamepata moto.
Kabisa, kabisa.
Lakini kazi wameifanya Tabora. Nyinyi mnafurahi.
Bado ni nzuri, maana hata wao wakifanya watu wengine wanafurahi. Kwa hiyo hiyo ndo tunarudi kwenye tafsiri ya Ahmed Ally ya ubaya huo ubwela. Kisasi ni haki.
Asante.
Yeah, nashukuru sana.
Nashukuru sana.